Seneti limeanza vikao vyake vya wiki hii katika kaunti ya Turkana kwenye mpango wake wa Seneti Mashinani. Spika wa Seneti Amason Kingi ameongoza uongozi wa Seneti kutagusana na maswala wenyeji na viongozi wa kaunti hiyo. Vincent Oduor ameandamana nao katika kaunti ya Turkana na sasa tunajiunga naye mubashara na tufahamishe kwa kina zaidi. Vincent, uwanjani wako.
Naam, Sadakta, kwa sasa niko katika bunge la kaunti ya Turkana hapa mjini Lodwar, ambapo bunge la seneti litaweza kuwa na vikao vyake wiki hii kuanzia kesho rasmi hadi siku ya Ijumaa katika mradi wao wa Seneti Mashinani. Na hii leo tumekuwa na kamati tofauti za bunge ambazo zimeweza kufanya vikao na zile kamati husika hapa katika bunge la kaunti ya Turkana. Na mojawapo ya masuala ambayo yameibuka, so kuzingatia kwa mfano kamati kuhusu usalama, kamati ya seneti, ni kwamba wamezungumzia masuala mengi kuhusiana na usalama katika eneo hili na katika haswa kaunti ya Turkana, na pia masuala ya usalama ukiangalia mipaka ya kaunti ya Turkana kwa mfano na taifa la Sudan Kusini, na pia mipaka kati ya Turkana na pia kaunti ambazo zinazingira kaunti ya Turkana, kwa mfano Baringo na kaunti zingine Elgeyo Marakwet, kaunti kama hizo ambapo kumekuwa na changamoto tele ya usalama. Na hii leo kamati hiyo iliweza kufanya mahojiano na kamanda ambaye anasimamia kile kitengo cha kutoa doria ama ulinzi kwenye mipaka ya Kenya, na mambo mengi wakaweza kusema changamoto zinazokumba kaunti hii na pia suluhisho ambazo wangetaka kamati hii ya seneti kuhusiana na usalama iweze kuzingatia. Kwa mfano, wamesema kwamba kuna shida ya mawasiliano, haswa ukizingatia kwamba huku masuala ya mawasiliano kuna changamoto kubwa, ambapo kuna maeneo mawasiliano kupitia simu hayapo, na wangetaka sana halmashauri ya mawasiliano nchini CA kuweza kushughulikia suala hilo na kuwezesha wale maafisa wa polisi ambao wanatoa usalama katika maeneo haya waweze kuwa na mawasiliano ya simu pamoja na yale mawasiliano ya redio. Na pia wanasema kwamba changamoto za wizi wa mifugo kati ya mipaka ya Turkana, maeneo yanayozingira kaunti ya Turkana na pia mataifa ya nje kama kwa mfano Sudan Kusini, na pia changamoto ya kuona silaha ndogo ndogo zinazoingia kutoka mataifa ya nje kuingia huku. Hizo ndizo changamoto ambazo wangetaka seneti iweze kushughulikia, na pia kuweza kuhakikisha kwamba wale vile vitengo vinasimamia usalama katika kaunti ya Turkana vinaweza kupewa silaha za kutosha na pia teknolojia ya kisasa ambayo itaweza kupiga jeki harakati zao za kukabiliana na changamoto za usalama katika kaunti ya Turkana. Pia hii leo kamati kuhusiana na kilimo pamoja na nishati imeweza kufanya vikao na kuweza kutembelea miradi tofauti ya nishati pamoja na miradi ya kilimo katika kaunti ya Turkana. Maanake tunajua kwamba kaunti hii kwa muda mrefu imekuwa ikikumbwa na changamoto za ukosefu wa stima au stima kuweza kukatika katika, na haya ni masuala ambayo bunge la seneti litaweza kushughulikia wiki hii ikiwa hapa, na masuala ambayo yanahusu wananchi na pia masuala yanahusu viongozi katika kaunti hii katika harakati ya kuboresha ugatuzi katika kaunti ya Turkana, na pia kuhakikisha kwamba malalamisho wenyeji hapa pamoja na ya viongozi yanaweza kuzingatiwa pale bunge la seneti inapoendelea na shughuli zake na vikao vyake mwaka huu. Kwa hivyo tutazidi kupiga kambi hapa na tutaweza kuletea mengi kuhusiana na kaunti hii na kuhusiana na maendeleo na changamoto ambayo inafaa kusuluhisha ili iweze kupiga hatua mbele kuhusiana na masuala ya ugatuzi. Kwa sasa ni hayo tu, na kurejesha hadi studioni.
Asante sana Vincent Oduor kutoka kaunti ya Turkana. Mtazamaji, huyu bwana atakuwa anakuandalia taarifa kwa kina wake mwendo wa saa 1 kwenye taarifa za NTV jioni.